Shalom Tanzania, shalom kila ambaye unasikiliza na kutazama. Karibu sana katika Gospel Headline ambayo tunakujia na kukujuza mengi ambayo yamejiri huko katika kiwanda cha muziki wa Injili. Tarehe 14 Oktoba kila mwaka ni siku ya kuadhimisha siku ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu ni mwasisi wa taifa la Tanzania, na siku ya leo kama kawaida imeamka na mambo mengi makubwa na mazuri sana, lakini kubwa ambalo limeshtua watu wengi na kuacha taharuki huko katika kiwanda cha muziki wa Injili nchini Tanzania ni kutokana na posti ambazo zimekuwa zikipostiwa kuanzia leo saa 1 ya asubuhi na mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana. Na ujumbe wa kwanza alianza nao saa 1 ya asubuhi ya tarehe 14 mwezi wa 10 2024 ni ujumbe huu hapa: vingi tu sio dhambi, lakini kwa sababu ya wito ulioitiwa hatutarajii tusikie unavifanya hivyo ambavyo unaviona sio dhambi, ndio wewe mwimbaji. Hakumalizia hapo, Dr. Ipyana aliendelea kunukuu, finally brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Philippians 4 verse 8. Huo ni ujumbe wa kwanza. Baada ya muda kidogo, Dr. Ipyana akashare ujumbe mwingine katika ukurasa wake wa Instagram. The fact that wimbo wako una trend kwa mtandao na bado unaishi maisha ya uasherati na uzinzi haimaanishi umepata kibali kwa Bwana. Hata wakambi ingine wanatrendisha tu, ujue umepewa kiki na devo tu, na anakusposa kwa mishe zake hapo mbeleni. Hakuishia hapo, kwenye caption hapa chini Dr. Ipyana ndo kabisa akawaacha wengi katika dilema ambayo kila mmoja hajui ni nani na ni kwa nini anazungumza haya. Akaendelea kwa kusema, ninanukuu, wewe endelea tu utakiona cha mtema kuni. Akacheka sana. Watu wanamtafuta Mungu kuclear anga, wewe una entertain uchafu madhabahuni. That one cannot go unpunished. Usipotubu tuko na wewe. Ni nani ambaye anazungumziwa haya na ni nani ambaye anahusika na hili moja kwa moja? Mimi na wewe tuko dilema, hakuna anayejua ni kwa nini haya anazungumza. Lakini nikabahatika kupita kwenye comment mbalimbali. Ninanukuu comment ya Dr. Sam Sesali, yeye anasema mbona jamani kama povu au ndo nabii Ipyana? Lakini comment nyingine ni ya kwake mtumishi wa Mungu Minister Paul Clement, yeye amesema mwenye sikio akachonje. Sasa Habari Maalum TV hatukuamua kuishia hapo, tukaona ni vema kumsikia mwenyewe Dr. Ipyana, yeye ana nini la kuzungumza katika hili. Dr. Bwana Yesu asifiwe.
Amina ndugu yangu, amani kwako.
Amina sana. Habari ya Mbeya?
Mungu ameturehemu, tunaendelea vizuri.
Naam. Hii simu ni ya moja kwa moja kutoka Habari Maalum TV.
Yes sir.
Tumeamka na tukakutana na jumbe zito sana ambazo zimetoka kwako.
Ndiyo ndugu yangu.
Sio sisi peke yetu, lakini pia umma wa Tanzania na wafuatiliaji wa kazi zako pamoja na huduma ambayo unaifanya wanatamani kujua kwa nini dokta leo ameamka kwa namna hii.
Kiukweli ni kwa sababu tu ya nafasi ambayo Mungu amenipa.
Oh yeah?
Neema yake ya kukaa kwenye lango la kumsifu Mungu na kumwabudu.
Oh yeah?
Na chochote kinachokaa mlangoni ndio kinaamua kitu gani kipite na kitu gani kisipite. Na kama gatekeeper na a watch at the same time, kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifumbia macho kama vinaendelea mjini. Na mimi tu ni sauti ya mtu aliye nyikani kwamba tuitengeneze njia, tunyoshe mapito, kwa sababu Tanzania na East Africa Mungu ameichagua kwa ajili ya uamsho unaokuja kwa namna ya tofauti.
Naam.
Lakini hakutakuwa na uamsho kabla ya toba. Ndio maana unamkuta Habakuki anasema, nimesikia habari zako nikaogopa. Bwana, imarisha kazi yako katikati ya miaka, na katikati ya miaka isababishi iendelee, lakini katika ghadhabu kumbuka rehema. So uamsho wote ambao tukitaka Mungu afufue kazi yake, tuanze kumuona Mungu mtaani, tusiishie kunena kwa lugha ndani ya kanisa. Kule kunena kwa lugha kwetu kuende mtaani, tuishi vizuri na dada zetu, tusione kila binti ni mke wetu kabla ya ndoa au baada ya ndoa.
Ndio.
Tusione kila kijana ni mume wako unaweza kulala naye kabla ya ndoa au baada ya ndoa. Tuanze kumsababisha yule Mungu ambaye tunawaambia watu anatembea, wengine wameishia wanaombea hadi watu wakiwa ndani ya makanisa, lakini akitoka nje alimuombea yule yule anaenda kulala naye. Sasa hivyo vitu hatuwezi kuvifumbia macho, na Mungu akaniambia tu nitapostia maneno. Na hii sio ya kwanza, kwa sababu hii series itaendelea sana mpaka vile ambapo Mungu mpaka huu mzigo ndani utakapoisha kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia, na hatuwezi kuendelea kuentertain uchafu kwenye madhabahu ya Mungu. Wazee wetu waliopita wameitengeneza sana nchi katika utakatifu. Ukiangalia baba zetu wa kiroho kina Koa, kina baba zetu waliopita kwenye nchi wanaendelea kupita, kina Mwakasege, na wengine wengi, watu wametembea katika ukamilifu wote. Alafu sisi vijana tuje kuchafua hii atmosphere na tutafumbia macho. Tutaendelea sana kuongea na kuomba kwamba Mungu awarehemu watu wake, na wakikaidi basi Mungu atafanya hukumu yake sawa sawa na kusudi la kwake. Lakini sio kwa sababu tu leo nimekurupuka, nimekuwa nikisubiri muda wa Mungu pale ambapo ametaka nianze kuyasema haya. Kwa hiyo nimeshaanza kuyasema na tutaendelea kuyasema sana mpaka kusudi la Bwana lifike, kwa sababu ya uamsho ambao umeanza kutokea. Tutamani kuwa uharibiwe, lakini pia ufike kwenye point ambapo Mungu amekusudia. Cha pili, kuna vijana wengi wanatuangalia nyuma, kwa hiyo wakiona kwamba mbona huyu anafanya hivi na hivi na maisha yake yako poa, wataona hiyo ndio mfumo wa maisha. So we want to also send a message, tunatuma message kwa watu wanaotuangalia kama maromo kwamba utakatifu ndio ingredient ya kwanza kabla hujashika mic na kufanya chochote publicly. Kaa na Mungu wako kwenye siri, maisha yako ya sirini yaonyeshe publicly. Kama huwezi kuonyesha mambo unayofanya chumbani publicly, haupaswi kutuimbia hapa publicly, kwa sababu nyimbo sio maneno. Nyimbo ni maisha yako yale ya sirini, sio nyimbo. Yaani inabidi uishi ulichokiimba, sio unaimba mdomoni vitu vingine alafu unaishi vitu vingine. Kwa hiyo ni hayo tu ndugu mtangazaji, hayo na watu watazamaji wote na wafuatiliaji wa habari maalum. Mungu awabariki kufuatilia hili jambo.
Pasta, wakati umemaliza ujumbe wako wa pili, mwisho umesema usipotubu tuko na wewe. Watu wengi wamekuwa wanauliza pengine kuna mtu direct unamlenga Pasta.
Wako vijana ambao wanajulikana ambao wanafanya huo ujinga na mimi nimefuatwa mara nyingi kwa sababu kwa nafasi kama nilivyosema, kwa nafasi ambayo Mungu amenipa kwa neema yake. Vijana mimi sijui sana story za mjini kwa sababu ya pia sionekani sehemu nyingi. Kwa hiyo nimefuata several times na vijana wanasema, "Dokta, naomba utusaidie, umuite kijana fulani ukae naye kwa sababu amesikika anafanya hiki na hiki, sio amesikika, message zake hizi hapa, anatongoza back vocal wake, message hizi hapa, anafanya hiki na hiki na hiki." Sasa wako wengi, kwa hiyo siwezi kuwaita wote, na kwenye nikiwaita wengine hawaji, so watakutana na jumbe huko juu. So sio kwamba anasingiziwa mtu, kuna message zipo, huo uchafu unaendelea na hatuwezi kuendelea kufumbia macho.
Dokta, sisi tunakushukuru sana. Sauti ya mtu aliye nyikani
Yes sir.
Mungu ameitumia na tunaamini kabisa hii sasa mwenye sikio na asikie,
Amina.
na wa kuamua kugeuka na kuifuata ile iliyo kweli, basi kupitia wewe Mungu amekutumia vilivyo.
Atukuzwe Mungu na tuendelee kuomba Mungu aamshe kazi yake katikati ya miaka, tusichafue madhabahu ya Mungu aliye hai.
Dokta, tunakushukuru sana, nikutakia huduma njema na kila ambacho umekiendea Mbeya.
Amina, asante sana.
Asante sana. Hayo ndo ambayo dokta ametujuza leo. Bila shaka hata wewe basi umekuwa una maswali mengi sana juu ya hiki ambacho Dr. Ipyana ameamua kufunguka leo. Kari, kama ni wewe mmojawapo kati ya wale ambao dokta amezungumza na wewe, basi igeukie njia ya Bwana. Lakini kila ambacho amekuwa akikisema kila wakati ni kwamba tusiendelee kuichafua madhabahu ya Bwana. Usipotubu tuko na wewe. Hii ni Habari Maalum TV. Mimi ni fahamu kama Ayo PhD.